Jina mimi naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Songwe. Tumeitana hapa leo si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni kwa sababu ya mifuko ya mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliidhinisha bilioni 150 iweze kutoa tahafifu, itoe unafuu kwa wakulima wa nchi hii. Wako Watanzania wasio waaminifu ambao mifuko hiyo wanaisafirisha na kuipeleka nchi za jirani. Na sisi tukiwa kama moja kati ya mikoa ambayo iko mpakani, tuliimarisha ulinzi na tunaendelea kuimarisha ulinzi kuhakikisha kwamba mbolea hiyo haihujumiwi na mtu yoyote au na kikundi chochote cha watu. Kwa hiyo mbele yenu hapa kama mlivyoona wanahabari, tuna gari mbili tumekamata pamoja na pikipiki moja ambayo yote kwa ujumla wake ina magunia 403 au mifuko 403 ya mbolea ya urea. Sasa hii tumeikamata na tumeizuia katika hiki kituo cha polisi hapa Ileje, na nikasema niwaite ndugu zangu wanahabari ili tuweze moja kutoa taarifa hii, lakini pili kutoa ujumbe kwa jamii ambayo inatuzunguka na watu ambao wanajaribu kufanya hujuma za namna hii kwamba serikali iko macho na serikali haitafumbia macho kitu cha namna hii au jambo la namna hii. Mbolea hii baadhi kama tunavyozikamata, zingine zinaonekana zina trace ya hapa Songwe, lakini nyingine zina dalili ya kwamba zinatoka mkoa wa jirani wa Mbeya. Kwa hiyo siku moja mbili zilizopita nimezungumza na RC wa Mbeya, na yeye pia Comrade Juma Homera, na yeye pia anaimarisha ulinzi kule kwake. Kwa hiyo ninachotaka tu niseme kwamba pamoja na nia nzuri na huruma Mheshimiwa Rais ya kutupa hiyo ruzuku ya bilioni 150 kama wakulima, bado wako miongoni mwetu ambao hawaoni wema huo ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, wanaamua kutuhujumu kwa hivi ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tutawakamata. Lakini alipokuwa anatoa idhini hiyo ya bilioni 150, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na malengo moja, kwanza kuimarisha usalama wa chakula. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara zote, usalama wa chakula ndio usalama muhimu kuliko usalama mwingine wote. Lakini pia kutoa nafuu au tahafifu kwa wakulima. Lakini pia kuimarisha uchumi wa nchi yetu na kilimo chenye tija. Sasa haya yote watu wanayafanya au wanaofanya jinai hii, manake wanapambana na nia nzuri na dhamira nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza. Lakini pia tunaweza kusema ni hujuma pia kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio amekuja na wazo hilo na amekuja na mpango huo. Sasa sisi na wenzangu, niko hapa na DC wa Ileje Ana Gidaria, Mheshimiwa Ana Gidaria, niko na Rasi, tumeapa viapo mbalimbali. Lakini moja kati ya viapo ambavyo tumeapa ni kiapo cha sheria na katiba, lakini pia kiapo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa mtiifu kwake na tutakuwa ni wanyenyekevu kwake. Sasa niwaambie tu wale wanaojaribu kuhujumu mipango hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi tuliwapa kiapo kwake, hatutavumilia. Hatutavumilia na tutatafuna risasi kwa niaba yake. Kwa kizungu tunasema we will bite the bullet for her. Kwa hiyo kabla hujamfikia Samia, basi ujue kwanza kuna ukuta mkubwa kuliko hata ukuta wa Berlin ambao inabidi uvuke. Wako wakuu wa mikoa, wapo wakuu wa wilaya na vyombo mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine wote tumeapa kuhakikisha kwamba yale mazuri anayoyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunayapigania, tunayatetea na kuyasemea. Lakini niwaambie watu ambao wanaojihusisha na biashara za namna hii, sio tu Songwe, na nimeshazungumza na wakuu wa mikoa wengine, ulinzi mkali umeimarishwa kuhakikisha kwamba hujuma hii haifanyiki. Biashara hii haina faida, waachane nayo, watafute biashara zingine ambazo hazitawaletea matatizo. Kwa kifupi ni kama vile wamepanda boti ya vibwengo, haina destination nzuri. Yaani ukipanda boti ya kibwengo jua tu kwamba mwisho wake unakwenda kuwa mbaya. Lakini pia niwaambie kwamba wanaotaka kupata fedha kwa njia ya mkato, Njia ya mkato haijawahi kuwa njema hata siku moja, kwa maana ya shortcuts are always wrong cuts. Sasa aliwahi kuyasema haya Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, kwamba atakayecheza na mbolea hii ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia msaada huu, atakayecheza basi ajiandae kufilisika. Sasa pengine walidhani serikali imetoa kauli hiyo kwa kufanya mzaha au kwa kujoke, lakini niwaambie haikuwa ni kauli ya mzaha, ni kauli ya kweli. Tumekamata na pia tunao watuhumiwa kadhaa ambao wako katika vituo vyetu vya polisi. Sasa watuhumiwa hawa tutawaweka katika utaratibu wa kisheria, na kwa mujibu wa sheria na taratibu watapata adhabu kali kama ambavyo sheria inavyotaka. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba yoyote anayetaka kufanya biashara ya namna hiyo, hapa Mheshimiwa Rais ametoa punguzo au ruzuku hiyo, mbolea inauzwa 70,000. Wewe unaichukua, unaivusha, unaipeleka nchi ya jirani kwa malengo ya kuiuza shilingi 150,000 au 140,000. Hiyo biashara haijawahi kuwa njema. Haijawahi kuwa njema. Na hata vitabu vya takatifu vinagoma, yani huwezi ukafanya biashara ya kuongeza cha juu. Nataka niwarudishe kwenye kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka wa 11, watu wakasome Bwana Yesu alipokuwa anazungumza na yule kadhi asiye muadilifu, namna alivyoongeza zile bei. Lakini pia imesemwa katika Qurani takatifu kwamba tusifanye ufisadi katika ardhi, la tufsidu fil ardhi, ingawa wengine wanasema hapana, sisi hatufanyi ufisadi, tunatengeneza. Qalu innama nahnu muslihun. Sasa niwaambie tu kwamba hatutakubali. Lakini pia inatoa tafsiri ya kama watu tunaosafiri kwenye boti moja, alafu yuko mmoja wetu au wako ambao wanatoboa boti kwa kutumia msumari. Sisi hatutafuata ile philosophy kwamba tutakuombea ubadilike, tutakutosa huko huko baharini. Lakini kabla hatujakutosa tutakufunga na jiwe zito au kitu kizito ukazame upotee, kwa sababu unacheza na mustakbali wa sekta ya kilimo ambayo ni sekta nyeti na ni sekta muhimu sana kwa hali ya ustawi wa jamii ya nchi zetu, lakini pia kwa hali ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo niseme katika hili, wanaohusika wote hawako salama. Dereva aliyebeba, mmiliki wa gari, agrodila, sijui afisa kilimo kama naye alihusika, wote waliohusika wataingia kwenye msukosuko, hakuna atakayesalimika. Nimekuwa nikisema maneno haya na wengine wanachukulia mzaha. Kwenye sako la nyani ngedere haponi. Yeyote ambaye amehusika na atakayehusika na biashara ya mbolea ya ruzuku ya Samia Suluhu Hassan, ukaenda ukatia kidole, basi jua umepotea. Tutadili na wewe fairly and squarely. Tutadili na wewe ulalo ulalo, lakini na kimshazari, kwa maana perpendicular, lakini pia vertically na horizontally. Katika hili nitoe tu tahadhari pia na wale ambao wanafanya rebaggaging, kwa maana kujaza mara ya pili. Kama kweli unafanya rebaggaging ya mzigo huu wa mbolea ruzuku, tutajua tu, kwa sababu serikali haijawahi kufumba jicho lake wala haijawahi kupumzika. We are not on holiday and we will never be on holiday. Kwa hiyo niwaambie tu, kama kuna mtu ambaye anataka kujaribu nguvu ya serikali, basi ajaribu kucheza na mbolea hii ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa unafuu, haswa sisi ambao tuko kwenye ukanda wa nyanda za juu kusini. Kama mnavyojua, mikoa hii ndio maarufu na ndio mikubwa kwa ajili ya kilimo. Siasa ya huku ilikuwa ngumu sana. Sisi tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tunazungumza na wananchi, kila mwananchi unaongea naye anazungumzia gharama kubwa ya bei ya mbolea. Sasa kuanzia August pale Mheshimiwa Rais amesikiliza kilio chetu na kupitia huruma yake na vile anavyoipenda sekta ya kilimo akaidhinisha hiyo taafifu ya 150 bilioni, bilioni 150. Sasa wale ambao wanataka kutuchezea hivyo, maana yake wanataka kuturudisha nyuma. Tunazo taarifa za kutosha, tunayo majina ya kutosha na tutadili nao mmoja mmoja. Hata kama wapo kwenye shimo tutaenda tutawachomoa. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwamba usalama wa chakula utaendelea kusimamiwa na serikali yao chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Bashe, nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote wanatambua hiki kinachoendelea, na kwa kweli niwahakikishie tu kwamba hakuna ambaye atasalimika kwenye hujuma hii ya kutaka kuihujumu sekta ya kilimo.
Kwa hayo machache, naomba niwakaribishe na wenzangu nao waseme.
Naitwa Daktari Stephen Ngailo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshaeleza mengi. Niseme tu kwamba ni kweli Tanzania imekuwa ni lango la nchi zinazotuzunguka ambazo hazina bandari. Tumekuwa tukisafirisha mbolea kwenda nchi jirani. Lakini ili uweze kusafirisha mbolea kwenda nchi jirani, lazima ufuate sheria, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa. Kuruhusiwi, mtu yote haruhusiwi kusafirisha mbolea pasipokuwa na vibali au nyaraka zinazomruhusu yeye kusafirisha mbolea nje ya nchi. Kinyume cha hivyo ni sheria kama ilivyosema mkuu wa mkoa zitafuata mkondo wake. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote kuzingatia sheria. Hatujazuia kusafirisha mbolea nje ya nchi, lakini lazima anayetaka kufanya hivyo afuate sheria zote zilizowekwa kwa kupata idhini. Kinyume cha hapo, hayo aliyosema mkuu wa mkoa yatatimia kwa yule ambaye ataenda kinyume.